Ghafla.
Kabadilika, si unanielewa? Kaja kavaa kitambaa lekundu kafunga kichwani nini ile vurugu yani. Alivyoingia pale mwanangu, yule mganga kaniita mwanangu, kwanza na bonge la kobe yani, unaona kuambia kobe sio kobe wa kawaida, yani kobe ambao unaweza kumkalia wewe ukatembea naye yani bonge yani umeona hichi kiti yani, yule kobe alitoka pale kama hichi kiti Akanambia mpe hela huyo kobe, si unanielewa?
Yaani kama umekaa kwenye kigoda au kiti mkubwa.
Sasa nikajiuliza, oa mwanangu, mimi sikufiche mwanangu. Sasa nikajiuliza, huyu kobe nimpe hela, nimpeje hela? Akamwambia mweka hela hapo chini, hela sadaka yako uliokuja nayo yani.
Yaani na mzee anaongea na mzee anaongea kwa command, yani mpe hela huyo.
Mpe hela sadaka yake. Maana yani baada kabla yeye kutoka yani ile, yani yule kobe alikuwa mbele yake, si unanielewa? Ina maana mganga alikuwa nyuma. Kwa ina maana yule kobe alikuja pale yuko mbele yake pale. Bana, mpe hela huyo hapo, si unataka utajiri eh? Bana, mimi nikatupa, nilikuwa nimeenda na elfu, si unajua, nikatupa buku ile, nikatupa chini. Bana, yule kobe aliila ile hela.
Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na Chuga. Moja kati ya interview ambayo inaweza ikakushangaza kidogo kwa sababu huyu bwana amepitia mambo mengi makubwa na mazito, na kama ambavyo imekuwa kawaida yetu huwa tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wamepitia mikasa ama changamoto mbalimbali katika maisha, na wapo hapa kwa ajili ya kushare na sisi yale ambao wao wameyapitia, ili katika namna ya kuelimishana, kujifunza vitu vingine kupitia maisha ya watu. Na leo tuko naye hapa Chuga na tunazungumza naye. Bana, mambo vipi mzee?
Oya, kama kawa askari.
Safi kabisa.
Oya, safi mzee, mambo inaenda yenyewe haina kabaya mzee.
Harakati ni nini?
Oya, harakati mwanangu ni minyato minyato, yani bila kuchoka, si unajua.
Yeah.
Ila sema nini katika harakati zetu sisi, mikazo lazima inahitajika, si unajua sisi watoto wa kiume bila kuchoka yani.
Okay. Sawa.
Yani unapochoka wewe.
Kwa ambaye hakufahamu, mimi nakufahamu kwa jina kama la Chuga. Kwa ambaye anakutazama pale, unaitwa nani na historia yako kwa ujumla?
Sahihi. Mimi naitwa Hamza, nimezaliwa jijini Arusha, sehemu moja inaitwa Kilimanjaro, Boma Ng'ombe. Ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu mzazi, ambayo elimu yangu mimi sio elimu sana, maana nilisomea darasa la tatu kulingana na changamoto zilizonikuta mimi.
Yaani umesoma darasa la tatu mwisho.
Darasa la tatu tu. Kulingana na changamoto, kwa sababu kulelewa na bi mkubwa nini, maisha yakawa magumu sana, ni mjomba wangu.
Chuga hiyo.
Oya, asikwambie mtu mzee, yani oya, maisha tuliopitia mimi ni kipengele yani ngumu ngumu babu. Yani maisha ambayo yalikuwa ni kama kwa mtu wa kawaida usingeweza kuyatoboa. Sema tu hivyo kwa sababu kulingana na mazingira ambayo niloishi mimi, maana mimi nimekuambia mimi ndo mtoto wa kwanza kwa bi mkubwa. Si umenielewa? Katika mtoto wa kwanza ina maana nilikuwa naangalia vitu vingi, na kwetu tupo nane, wadogo zangu wote kibao wako nyuma yangu mimi. Sasa ile katika kwenye mazingira yangu mimi, na maana kitu kilichonifanya mimi niache shule kwa sababu bi mkubwa alikuwa anaso sana, kwa sababu bi mkubwa alikuja kaolewa na mwanamume mwingine. Alipokuja kuolewa na mwanamume mwingine, yule mwanamume akawa mtu wa pombe sana, yani kipindi hicho sisi ndo manyokolo machali machali yani.
Aliolewa na mwanaume mwingine, wakati huo baba yuko wapi?
Yani mimi babangu mzazi, mama alivyomtia mimba yeye aliondokaga, kaondokaga zake akaendaga Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo unakuja kufikisha umri wa miaka 12 ile ndo kumtafuta mzee. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna visa huku nyuma ni vilivyonikuta mimi yani kuaso sana mpaka shule ikafikia hatua mimi kuacha yani. Ikafikia hatua kwamba mimi namuuliza bi mkubwa kwamba kwa nini umaza huyu mzee ambaye tuko tunaishi naye, mbona maisha yanakuwa kinyang'au nyang'au, mzee mara sometime achukue hata nguo za wadogo zangu aende kuuza, mtu wa pombe sana yani, mtu atungi vibaya mno yani mwanangu. Basi ikafikia hatua yani ule mzee mwenyewe anatupeleka kinyang'au nyang'au yani ile kutupiga hata vibao, yani anaweza kaja kukuta hata kupiga hata kibao bila kusudi lolote nini.
Yaani bila sababu.
Yani anakuparamia tu yani anakuona kama wewe boya fulani. Sasa kipindi kile si ndo manyokolo, hatuna nguvu, hatuwezi kumzuia wala nini. Mimi nikashtuka tu nikaona bana, hii sio kweli. Basi ikafika hatua mimi kumng'anizia mzee nani Maza sasa. Maza bana, mimi nataka nimjue mzee wangu.
Yaani tangia mpaka hapo wewe baba humjui?
Baba simjui na
Tangia yaani aliondoka kipindi wewe hujazaliwa.
yani sijazaliwa, yani hata sura yake picha yenyewe sina.
Sio, umenielewa? Sasa ikafika hatua kabla hayo yote, ina maana mimi kumbuka nilikuwa nasoma, bi mkubwa alikuwa amenipeleka shule, lakini ile shule mimi kwangu nikaona kama chungu kipindi hicho, ndio ile kusoma debe la mahindi tu, mtoto yuko shule. Hasa bi mkubwa mwenyewe ikawa inamshinda, kwa sababu bi mkubwa alikuwa mtu wa vibarua, mara taenda kwenye kibarua, akaenda kwenye kibarua, tupo naye ndake ndaki. E bana, ukisikia maisha magumu mwanangu, mimi nimeyapitia mwanangu.
Kwa noma.
Ilifika hatua mwanangu, bi mkubwa anaenda kwenye kibarua, anapambana, anapata hela ile, zile hela zile anazopata zile, anakuja hata anazichimbia chini ya mawe. Mzee huyo mlevi akija anazifukua, umeona? Afu achana na hilo sasa, ilikuja ikafikia hatua kwamba da, yani mzee alikuwa akija pale nyumbani hivi nini, akituangalia machali wake nini, yani unaweza kuja kushangaa unapigwa hata bila sababu. Kwa hiyo ikafika hatua kwamba mimi nikaona mbona mzee kama hajakaa kwenye mstari. Mimi siku moja mimi sikufiche mwanangu, ule mzee mwanangu, ilifika kipindi ambacho nikaona saizi dharau zimezidi mwanangu. Mimi kuna siku mwanangu mimi nilimpiga mwanangu, nilimpiga jiwe.
Piga jiwe babako wa kambo.
Nilimpiga jiwe mwanangu, yani nilimpiga jiwe, yani damu zikamwagika sana, kwa sababu nilijua mimi nilikuwa nimezamiria hata nimuue, kwa sababu siku hiyo alikuwa amemkamata mamangu mzazi anampiga. Kwa hiyo mimi nikachukua jiwe nikampiga. Kwa katika ile kwenye kumpiga lile jiwe, yule mzee alivyotoka damu, watu walijaa, nisikufiche, watu walijaa sana. Na baada ya mimi, kwa sababu zile akili za kitoto nilivyoona kwamba watu wamejaa nini pale, mimi nilikimbia, kwa sababu yule mzee alikuwa akija pale anakuja amelewa ndo anafanya vurugu, lakini akiwa hajalewa mstaarabu.
Shari.
Kwa hiyo nilivyompiga damu zile zikawa zimetoka, mimi nilivyokimbia nikapata historia kwamba da, oya mwanangu, kuna mama anatafuta mtoto wa kazi. Kipindi hiyo ndo na miaka 12 ndo niko la tatu yani.
Atafuta mtoto wa kazi.
Mtoto wa kazi ambao alitoa wapi? Dar es Salaam, yani ndo naambiwa Dar es Salaam yani. Basi mimi nikasema da, wa mwanangu Dar es Salaam kila mtu anapahadisia nini Dar es Salaam, labda kuna maisha nini, ngoja niende. Nikaambiwa, nikauliza mshahara shilingi ngapi? Nikaambiwa bana mshahara shilingi 5,000. 5,000 kipindi hiyo na thamani, yani ndo kama unavyoongelea 50,000 sasa hivi.
Mwaka gani hiyo?
Ah, wa ilikuwa 2000 na ngapi hiyo? Dawa bana, kitambo sana nyuma. Umeona, mimi sikuwaza sana, nikasemaje kuliko nikamatwa na hili janga, kwa sababu mzee nimemwacha kwenye staili mbaya, acha nichomoe. E bana, mimi nikaganda kwa yule mama. Yule mama akanichukua akanilaza kwake siku hiyo, kwa sababu kumbuka huko nyumbani nimekimbia mkiki, si unanielewa? Kwa hiyo ina maana pale mimi niko tayari, yani kwa njia yoyote, sehemu yoyote nipate pa kujistiri.
Bado usirudi nyumbani.
E, yani nisirudi nyumbani.
Mzee yule angekumind angekuletea noma.
Ehe, na sio mzee, yani hata wale watu wangeshangaa kwamba kwa nini nimempiga mzee, sawa, kwa sababu yule mzee alikuwa afanyi makusudi kwa watu wengine, alikuwa anafanya makusudi kwa sisi watu wa nyumbani.
Kwa hiyo ungeonekana wewe ndo muuni.
Yani mimi ningeonekana mimi kwamba ndo nimemtendea ubaya, umeona bana. Kwa hiyo basi mimi nikabidi nichomoe mwanangu, nikatoka zangu pale. Asubuhi yake yule mama kweli kunirusha mwanangu, nikasema ngoja niende Dar es Salaam, maana Dar es Salaam hiyo kila mtu kwa kipindi hiyo, yani akitoka mtoto Dar es Salaam, yani ukionekana katoka Dar mwanangu, yani wachumba wenyewe wanamfukuzia. Basi baridi, mimi nikatoa zangu Dar, nilivyotoa Dar yenyewe sio Dar, nikaja ngaletwa Chalinze. Umeona yani, sasa shangaa mwanangu, nimefika pale nimejipokelewa stendi pale, nikajiuliza hii daa gani mwanangu, mbona tuko mbugani tu afu mbona daa inasifika sana, tunajua Chalinze mjini tu pale mbele, sijui unanielewa. Kwa hiyo nilivyoshushwa bondeni nikaona mbona kama uchawi mwanangu, hii daa gani mwanangu, mbona kama mbugani tu kama kule kwetu, si unanielewa. Da, basi kwa kipengele nikasema ila baridi, ngoja nikaze. Oya mwanangu, nikutana na nyenyewe bi mkubwa nyewe, nilikutana naye bi mkubwa nyewe Machame. Oya hana mume wala nini. Oya mwanangu we, asikwambie mtu babu Ali. Sasa mimi nikafanyaje? Nikaendelea kukaza naye yule mama, ikawa kazi ambayo niliambiwa mkoani na nilizozikuta pale kwa tofauti, kwa sababu mimi ni Muislamu. Kumbuka nimekwambia naitwa Hamza. Nilipofika pale yule bi mkubwa akaniambia bana, kazi zako bana. Kwanza nimefika kwanza naoma, si unajua alikubalisha hali ya hewa, si unanielewa. Nikawa naumwa sana malaria, yani umo malaria sana, umo malaria sana. Yule bi mkubwa hata dawa yenyewe kununulia ikawa kipengele, anunulie dawa. Sasa baada ya nunulie dawa, akatokea mama mmoja jirani tu ndo kanipa, kipindi hiyo zinatumika mseto sana, nikapewa mseto ambao ulishamezwa kama vidonge viwili.
Yaani
Ambao zile tatu tatu zile. Basi nikaumalizia ule mseto, nashukuru Mungu nilipona, nilipata nguvu. Yule mama sasa kaanza kunionyesha vipengele vyangu, kanionyesha nguruwe 30. Umeona?
Na wakati unatoka nyumbani kule ulikuwa umeambiwa unaenda kufanya kazi gani?
Akati nimetoka nyumbani nimeambiwa bana kazi kule, kazi moja tu ya kuchukua maji kupeleka madukani na maziwa yale unakamua unasambaza madukani na mayai unapeleka wakanga chipsi, yani kazi zako za kusupply supply. Si unanielewa? Yani wewe uhangaiki na lolote.
Lakini kule ukakutana na
Yani baada ya kufika kule sasa kwamba kazi zikawa sio zile, yani ndio ile unakuta kwamba mtu anachukuliwa na unadanganywa danganywa, si unajua. Basi mimi nilipofika pale nikaonyeshwa bana, kwamba umeona nguruwe hizi, nguruwe ndo unaanza nazo hizi nguruwe 30. Umeona, nitakuwa nifagie kwenye banda la nguruwe. Kumbuka mimi ni Muislamu she. Kwa hiyo ina maana ile ikawa inanumiza roho, yani kulingana sana situation niliyoiacha nyumbani, kwamba hata ningesema niwapige nyumbani simu inakuwa ni kipengele mimi kwangu, kwa sababu kule nyumbani yenyewe nimeacha vurugu, sio unanielewa? Na kipindi hicho simu hamna. Simu yani mtu alikuwa anamiliki simu kipindi hicho kinatembea Motorola na Nokia Jeneza.
Nokia jeneza.
No, Motorola na Nokia Jeneza. Ndo hizo ndo simu yani kali, yani mtu anatembelea zile simu kali ambao kipindi hicho unakuta mtu ananing'iniza kabisa, yani kwamba mimi ndo na simu mtaa huu.
Anajiwekea hapa hivi kama kibegi.
Asante. Yani simu kipindi hiyo mwanangu, simu sio kawaida, yani kumiliki simu yani wewe simu kumiliki kwanza wewe mtaani kama sio mjumbe, yani kwanza lazima watu wakushtukie, si unanielewa?
Yaani amiliki mtu yoyote.
Yani ilikuwa ndaki ndaki hiyo, yani mambo mbaya. Basi yani bi mkubwa tu ndo alikuwa na simu yenyewe, maza yenyewe nyumbani nimemwacha mzee, hawana simu hawana nini. Kwa hiyo wale kunitafuta kiharaka ni hilo jambo ni hamna, kwa sababu ni kipindi nyuma. Basi mimi nikasema haina noma, ndo nikaingia kwenye formula sasa kuanza kufanya kazi. Yule mama akanionyesha hivyo, kanionyesha na ng'ombe, alikuwa na ng'ombe za kisasa, alikuwa anaitwa Mama Lili pale Chalinze. Umeona, alikuwa anaitwa Mama Lili. Huyo Lili mwenyewe alikuwa ameolewa na askari ambaye yuko pale pale njia panda pale. Kuna askari yuko pale, alikuwa amemuoa pale pale. Unapofika Chalinze pale kuna kituo kiko kwa hapa hivi. Basi mimi nikawa nafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Yule mama ambaye analipa kwa mwezi shilingi 5,000. Nikapiga mwezi wa kwanza, mama nipe hela. Yule mama akaniambia bana, hela yako mimi nataka nimtumie mama yako. Kwa maana ina maana baada ya kukaa kaa kwa yule mama, kuna watu walimtolea habari kule, ana ndugu yake ambaye anakaa karibu na mama yangu. Kwa hiyo akaenda akampa habari, mtoto wako yuko sehemu fulani.
Mtoto wako yuko sehemu fulani.
Kwa hiyo akaniambia mimi mama yako ndo namtumia hela. Basi mimi nikaona isiwe dhambi, nikafanya mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Yule mama mateso akawa anazidi, mara sometime nikamwambia bana mama, mimi nimekaa, maana nilikaa karibia miezi 5 pale. Kwamba mama mimi nataka niende nyumbani. Akamwambia ushaanza kuniibia. Yule mama alinikamata, maana yule mama alikuwa hata mume hana. Alinikamata. Alinipiga, yani yule mama, kwa sababu kipindi hiyo ukumbuke ndo chali chali, na miaka 12. Yani alinikamata akaninyonga kwenye kodro, alinipiga. Hasa ile nguvu hata kusema kwamba nimchenchie yule mama ikawa ni uongo.
Jitetee.
Mimi katika kuhadisia hadisia masela zangu wa mtaani, si unajua. Na yule mama alikuwa kubali kabisa mfanyakazi aende kusalimia aiza jirani au za nani.
Anajichanganya.
Sasa mimi nikaenda nikuelezea mwanangu, kamuelezea muuni wangu mmoja ambaye alikuwa anachunga chungaga naye, kwa sababu pale nilikuwa nachunga ng'ombe, nachunga na ni nguruwe hizo nazihudumia. Nguruwe zenyewe zina changamoto sana mjomba wangu, nguruwe kuzihudumia, kwa sababu nguruwe nilikuwa nachukua, unaenda nachukua pumba, unachukua pumba unaenda kuomba maganda ya viazi yale maganda ya viazi ule yale ya nani, unayachemsha yale maganda kwanza mpaka analainika kabisa tepe tepe. Ukishalainisha yale maganda ya viazi, ndo unachukua sasa zile pumba zile unazichanganya, unazikoroga, unazikoroga yani kipoe, ndo unaanza kutembeza kwa wale nguruwe, ndo chakula yao. Yani maganda ya viazi na pumba, lakini maganda ya viazi uyachemshe kwanza. Umeona? Yaani uliza mtu yoyote atakwambia hiyo ndio chakula nguruwe sana. Kwa hiyo maana nikawa nahudumia kama vile bado hapo nikitoka, yani saa 11 mimi nishaamshwa. Kipindi ndo chalii, yani mwanangu miaka 12 mwanangu, tena ningekataa hapo ninambata, kwa sababu hapo sina ujanja, yani hamna mtu wa kunisaidia, na mimi nikiangalia nyumbani nimetoka nimeaso nini, yani kama mwizi tu.
Miaka 12 tu. Yaani hapo ushajiroki.
Oya mwanangu acha. Yani sasa Nikawa naishi na vile vipengele. Kwa hiyo kabisema basi haina noma, ngoja nipambane, labda kidogo nipate pate hii riziki hata bi mkubwa mwenyewe, maana kipindi hiyo mama yangu nimemwacha kule, alikuwa maisha yake nyuma magumu, ndo kipindi hiyo anapika pika pombe hizi, kuna pombe fulani zinaitwa dadi za huko mkoani huko Chuga, sio unaelewa, dadi zile mbege alikuwa anauzauza sana. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nipambane, angalau niwasaidie hata dogo zangu wale wanaosoma, hata kama mimi sijasoma, sababu mimi nikwambia elimu yangu mimi na darasa la 3, hata kama mimi sijasoma, wale basi kidogo hata wenyewe wasome. Basi kawa napambana, nikasema nisichoke. Pambana pambana pambana, nikakaa kama miezi 6 kwa yule mama. Yaani nikaona badiliki, nikaja nikapata kazi nikiwa pale pale Chalinze. Nikapata kazi, kuna jamaa mmoja akaniambia bana, kuna kazi ya shilingi 15,000 kwa mwezi. Nikasema sasa 15,000 na hii hapa nalipo 5,000, si bora niingie?
15.
Nataka niingie kule. Yule mama akaniambiaje? Bana, wewe kijana unaonyesha umekuja kuingia kwenye mji hapa. Kwa hiyo wewe inabidi mimi nikupandishe gari urudi nyumbani. Sasa nikajiuliza, wewe muuni je atanitumia hela ya mimi kuweza kurudi tena da? Sasa mimi ikabidi nitumie passport kwa sababu nilivyomuelekeza jamaa wangu akaniambia uje wewe mama mfuatilie kwa mjumbe kwamba mimi sitakufanya kazi kwa yule mama. Kwanza nikasemaje, kwa sababu huyu mtoto wake askari labda pengine anaweza kanisikiliza. Kwa hiyo mimi sikuenda kwa mjumbe kwanza. Nikasema ngoja niende kituo cha polisi nikatoe mahojiano. Nilipofika kituo cha polisi mimi nikajiuliza kwenye akili yangu, nikifika pale kituo cha polisi kulingana na umri wangu bado yanki, nikisema kwamba mimi kwa yule mama nilikuwa nafanya kazi, watu wanaona mimi mshamba. Ina maana kama mimi nimeruhusiwa nyumbani kwa udogo wangu kuja kufanya kazi kwa yule mama, hiyo pia ni tatizo.
Okay.
Kwa hiyo inabidi nitumie akili gani? Inabidi pale nitumie akili, huyu mama alikuja kunisomesha shule, hata kunipeleka shule. Kwa hiyo mimi
Badilisha hapo, unabadilisha hapo mission.
nikafika pale kituo cha polisi, nikasema bana bana afande, mimi nimefika hapa. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia bana mimi nakaa kwa Malili. Umeona? Kwa sababu najua pale pale kuna mtoto wake ameolewa. Kumbuka nimekwambia kwamba kuna mtoto wake
Yaani Malili anajulikana hapo.
kumbuka nimekwambia kuna mtoto wake anaolewa, ameolewa wapi na askari. Kwa hiyo nilipofika pale ikabidi nitumie akili. Bana mimi niko nakaa kwa Malili, lakini sasa yule Malili mimi kuanzia nimekuja amenichukua nyumbani kwetu, amesema anakuja kunisomesha shule. Lakini kuanzia nimefika mpaka sasa hivi na miezi 3 sio kufanya kazi, sio kupelekwa shule. Tunafanyeje? Ah, wale maskari wakachekesha wakasema Malili upi? Nikamwambia huyo hapo bondeni. Wakasema basi wewe usiwaze, Mama Lili yule nitaongea naye. Umeona? Tutaongea naye, wewe nirudi nyumbani. Umeona? Nikakaa tena mwezi siona chochote kinachoendelea. Sasa nikapiga kwenye mahesabu yangu, kama ule askari alionipokea pale wanajuana na yule jamaa aliolewa na Malili, ina maana hii kesi lazima itakuwa ngumu. Nikaona ushamba, nifanyeje? Niende kwa nani, kwa mjumbe, kwa sababu unaweza kuwa unajuana kituoni, lakini mjumbe akawa anakukataa. Mjumbe si mtu wa kutetea haki. Nikarudi kwa mjumbe. Nilivyorudi kwa mjumbe, mjumbe mimi nikamueleza. Sasa hiyo nilikuwa nishachanganyikiwa kwa sababu siku hiyo mama alikuwa amenipiga, kanisingizia pia, maana nilikuwa nishachafukwa yani. Nishamwambia kabisa mama, mimi nataka nirudi tu kwetu. Kwa maana tayari nishapata kazi 15,000 yani.
Shachoka.
Naiwaza ile kazi 15,000, nikifanya kazi 15,000 na hii 5,000 ni vitu vile tofauti, bora nikafanye kwa kazi 15,000.
Yaani kule unalipwa mara tatu zaidi.
Alafu kitu kingine sio kulipwa tu hivyo. Huku nina nguruwe, nina kuku, nina ng'ombe. Kule nimeambiwa tu nina ng'ombe za kuchunga. Kwa hiyo na maana kule niko na mali. Basi nikachukuliwa, nikasema ngoja niende kwa mjumbe. Nilivyoenda kwa mjumbe, nimeenda kwa mjumbe bana kule nikamkazia mjumbe, nikamwambia mjumbe, mimi bana leo mimi nikilala kwa yule mama mimi nakunywa sumu nakufa. Umeona? Mjumbe, mimi nataka niondoke niende kwetu. Umeona? Yule mjumbe bana akasema hem twende, akanichukua, akanipeleka mpaka kwa Malili, akaniambia bana huyu kijana umemfanya nini? Malili akasema mimi sijamfanyia chochote. Nikamwambia bana huyu mama mimi sitaki hata kuongea naye mjumbe. Yaani wewe kama unisikilizi, mimi nachukua wewe niandikie barua mimi niende mbele. Mimi huyu mama sitaki kulala kwake, wewe hujui huyu mama mimi ananipiga usiku. Afu ananiamsha, na mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kusoma, ansomeshi. Umeona? Basi yule mjumbe akasimamia lile swala. Akasema bana Malili, mimi nakuomba huyu kijana nataka arudi kwao. Mjumbe akaongea.
Basi yule mama akasema asubuhi mimi nitampandisha gari. Mimi bana asubuhi nikapandishwa gari. Nimepandishwa gari, kumbuka nimekaa miezi 6 na nauli ya kurudi nyumbani. Akanipa shilingi 3,000, akaniambia mpelekee mama yako. Ilikuwa mwezi kama kipindi cha sikukuu sikukuu, mwezi wa 12. Nafika nyumbani, mamangu ananiona nalia, nimekonda kama mbwa rafiki yangu. Sikufiche.
Mambo mbaya.
Mambo mbaya, yani unajua kuna ile style unamwona mwanao, yani mamangu mzazi alilia.
Chungu.
Yani alilia, yani alilia, machozi yani yalimbubujika. Kipindi hiyo sijamjua bado babangu, kumbuka. Yani kipindi hiyo yote sijamjua babangu. Mimi ndo kurudi kuona kwa nini nateseka sana?
Miaka 12 ushahaso.
Miaka 12 nimeaswa, hata babangu simjui. Ndo kurudi sasa nyumbani kwanza kumforce mzee. Wakati mama analia, mimi naambia mama, mi bora nimjue babangu. Umeona? Nikaanza kuforce sasa kumjua mzee. Nachukuliwa sasa na mama, napelekwa mahali babangu amezaliwa. Babangu mimi amezaliwa na Rumu, barabara Machame, kijiji fulani kinachoitwa Mfoni, unavuka ng'ambo mpaka wa Kibosho. Umeona? Nachukuliwa pale, anaitwa Kweka, Dismas Kweka. Ina maana mimi naitwa Hamza Kweka. Nikachukuliwa pale, nikapelekwa kule, kuonekana tu hivi wanashangaa kwamba chata ni nyumbani, sio, unanielewa?
Kopi.
Kopi na hamna mtoto aliofanana naye. Wakaniambia basi, na mimi mwenyewe naitwa Dismas, yani ilo Dismas liliachwa pia kwangu. Yani ilo Hamza nilikuja kupewa baada ya mama mimi, maana mama yangu mimi ni Mwislamu na baba yake ni Mwislamu. Kwa hiyo ina maana ilo Hamza mimi nilikuja kupewa baada ya kulelewa na ukoo wa Kiislamu na mama alivyokuja kuolewa na Mwislamu ambao ni Msambaa. Kwa hiyo hiyo Hamza ndio ikakolea hivyo, lakini mimi nina jina ambalo linaloitwa Dismas, ambalo hilo Dismas na babangu naye anaitwa Dismas. Baba aliacha na maana hilo Dismas ili nikumbukwe, yani hata akisikia hata mahali limetamkwa niangalie sura na ndo copyright. Yani wewe nikikuonesha babangu mzazi yupo hapa Dar es Salaam, iko siku mtamuona wote na mtaona kwamba tulivyo kopi, yani nitakutanisha mimi na babangu afu tuangalie. Sitaongea sana kwa sababu mtamuona na yeye. Basi nikafika pale nikapokelewa na babu. Babu akanipokea sana, pewa ndizi, pewa mbege, si unajua asili za Kichaga, karibishwa sana, kapokelewa pale.
Karibishwa kwa mbwembwe.
Mwisho wa siku mzee kapigiwa simu, ndo naanza kuoneshwa picha sasa, hizi ndo picha za baba yako nini. Basi nilipopokelewa pale, mimi nikarudi zangu, nikaambia sasa wewe itakuwa utoke tena hapa. Akapigiwa baba simu. Alipopigiwa baba simu akatuma nauli kupitia kwa baba, simu ya baba yake. Alivyotumiwa baba yake simu hela ile, nikaambiwa natakuwa nipandishwe. Mzee yupo Dar es Salaam anafanya kuambiwa mtoto wako kavaa nguo fulani nguo fulani.
Hakujui.
Kipindi hiyo mabasi aliyokuwa anakimbia sana ni haya mabasi haya yalikuwa achana na hii Kilimanjaro. Kulikuwa kuna basi moja ilikuwa inaitwa achana Kilimanjaro, kulikuwa kuna zile basi fulani zilikuwa zinasifika sana zile, maana kipindi unatamba Kilimanjaro alafu inatamba na basi fulani hivi. Kuna basi fulani zilikuwa zinatamba sana bana wakati huo yani, oya mwanangu, kitambo sana mwanangu.
Wakati hiyo.
Nikapandishwa mwanangu, kaingia mjini hapa. Nilivyoingia mjini ndo Ubungo ya kwanza kabisa ile kule. Nafika Ubungo pale, mzee ndo anakuja kunipokea mimi, ananiona hivi
Sasa hiyo ndo rasmi unaingia Dar es Salaam.
ndo rasmi sasa, ndo nasema da, oya mwanangu, kumbe mwanangu hii ndo da, yani ndo naona magorofa nini, sijui unanielewa, yani ndo rasmi ndo naingia Dar es Salaam kwa ajili ya mzee. Lakini kipindi ile cha kwanza nimefikishwa Chalinze mwanangu mbugani mpaka nashangaa, yani sio unanielewa. Kwa nilivyofikishwa Dar es Salaam sasa kweli ndo da, hata magorofa nini angalau hivi. Oya ndo naingia Dar es Salaam sasa, ndo napokelewa na Mshua. Mshua kumbuka alivyotoka kule, kumbuka alikuwa na mke, ndo kitu ambacho kilichomfanya yeye kuingia huku. Nafika huku nikaanza kukaa, nimeingia siku ya kwanza, mzee akaniambia bana, mimi nataka nikuhamishe shule, uhamie huku nikusomeshe mwanangu. Sawa sawa, babangu mimi ni engineer, ni mtu wa magari magari nini, yuko vizuri, yani engineer gorofa yoyote ukimpa sio nini, yani anakupambania fresh.
Yuko vizuri.
Ni mzee ambaye yupo smart. Basi mimi nikafika pale, kipindi hicho mzee bado Maisha yake hajajipata pata, lakini alikuwa ndo anagonga sana masuala yake ya uinjinia. Amchukua mzee, mzee akawa tunatembea tembea naye tunaangalia kazi zake nini nini. Sasa huyu mama huyu ambao sasa ndo kama mama mkubwa, maana ndo alikuwa mama mkubwa, mimi mamangu alikuwa kama mke mdogo, kwa sababu historia ya mama yangu mimi, yeye alikuwa kama mfanyakazi akapata mimba, ndo niliokuja kuipata, si unanielewa?
Yaani alikuwa mfanya kazi kwa baba.
Ehe, ndo akapata mimba, ndo mimi kuzaliwa, si umenielewa? Ambao hata brother yangu huku kama tumepishana wiki tu. Kwa hiyo ina maana mzee alikuwa ana mimba huku ana mimba huku, yani kwa mfanyakazi na kwa mke wake. Basi mimi mwanangu mimi nikasema isiwe kesi. Sasa yule mama jinsi alivyokuwa ananiona vile pale, yule mama yale mazingira akaona kama mimi nimekuja kuvuna mali pale. Kwa yule maana yule mama akawa na jicho lake ananitazama. Mwisho wa siku yule bi mkubwa kuniita mimi akaniambia, bana wewe nilikuwa nataka nikuue wewe na mama yako.
Live anakwambia.
Yani hii hivi kama yani mimi na wewe tulivyokaa hivi, yani kwamba wewe mimi nilikuwa nataka nikuue wewe na mama yako.
Hiyo anakuchana hapo.
Sasa nikajiuliza kama huyu, na kipindi yenyewe natoka nyumbani kule bi mkubwa alikuwa ananiambia usiende kwa baba yako. Lakini hakuniambia kwamba sababu, si unajua mama watu wa kuficha ficha, hakuniambia sababu kwamba nini kilitokea au nini ilikuwaje. Mimi nikamwambia tu jambo moja, nikamwambia kama bana umeshindwa mimi kuniua kwanza nikiwa mdogo tumboni, kama ulikuwa na vita mpaka sasa hivi nishazaliwa, yaani hilo halitawezekana, sababu kote huko na maana Mungu mimi ameshanilinda, yani amenipitisha vikwazo vingapi mpaka mimi kufikia hapa. Afu leo uje unitamkie kwamba wewe unaweza kuniua, itakuwa ngumu. Basi mzee mimi nikamwambia mzee, bana mke wako kanambia hivi kanambia hivi. Mzee akawa anatembea na mimi site. Umeona, kumbuka kipindi hicho mzee alikuwa na ruti za mimi kunihamisha shule mkoani kunileta huko. Na shule kumbuka nilikuwa nishaacha kwa sababu kumbuka nilishaendaga kufanyaga kazi. Kwa hiyo maana mimi swala la shule pia nilikuwa nishaliacha. Kulingana naona kama mama anaelemewa, mama yenyewe nguvu ya kunizingatia mimi inakuwa shida. Lakini mimi nilivyotoka kule kuja huku nilimwambia mama bado mimi, nilimwambia mzee bado mimi nasoma. Yaani ikiwezekana kama narudishwa shule nirudishwe shule, lakini mimi nasimamiwa na mzee. Basi. Kwa hiyo nilichokifanya pale mimi nikawa nilivyomueleza mzee, mzee akasema bana hilo swala halina shida. Tuangalie jinsi tutaleka menenti. Mzee akaita kikao. Bana alivyoita kikao majirani pale akamwambia bana huyu mtoto wangu ambao nilomzaa nje na amekuja hapa na nataka nimsomeshe. Je, ni kuna kosa? Wajumbe wakasema hamna kosa. Mama yule akasemaje, huyu mtoto simtaki hapa na kiendelea kukaa hapa mimi nitamuua. Akakataa katu katu. Kwa hiyo ina maana kilichotokea pale, mzee ndo kunipa Nokia jeneza nimletee mke wake ambao ndo huyu mama yangu, ndo simu napewa ya kwanza hiyo, na kuja nayo sasa nyumbani sasa, ili angalau mama na baba wawasiliane. Kwa hiyo ina maana nikarudishwa Chuga tena, mimi ndo nikarudishwa.
Kumbe unarudishwa tena Chuga hii.
Nilivyorudi nikampa mama ile simu, nikamwambia bana mzee bana amekupa hii na vitenge vyako hivi hapa. Nikaanza kupambana na maisha yangu shehe, nimepambana na maisha yangu. Kumbuka nishaacha shule, kwa hiyo ina maana maisha yakawa kidogo napitia pitia aso hasa katika yale maisha ya aso aso nini nini huku na huku, nikaja nikachukua kwamba advertise maisha nafanyaje. Niko na mwanangu, siku moja tumekaa zetu mtaani, wa mwanangu kaja jamaa akaniambia bana, ana mtu fulani ambao ni mjomba wake ni mganga sana, umeelewa bana.
Yaani sasa hapo ilifika hatua kwamba maisha yamekupiga ukaona sasa hapa bora nitafute maisha kwa namna nyingine, njia zingine mbadala.
Yani mimi maisha yangu yani hapo mimi maisha yashanipiga sana, afu nikiangalia sasa maisha yangu kwamba yashapotea, alafu sasa nikiangalia hasa kama babangu mzazi yenyewe ameshindwa kunisaidia, mimi nasaidiwa na nani na njia gani ya kutoka kimaisha? Kwa hiyo kabidi mimi niangalie lolote ili kidogo na mimi niheshimike, yani si unajua kuna maisha fulani mtu unafikia, yani unaona baba mwenyewe akuthamini, umeelewa? Afu upande wa mama sawa, mama anakuthamini lakini hana uwezo, yani maisha yalivyompiga, yani hana uwezo wa kukubeba pale wewe ulipo, si unanielewa?
Elimu huna,
Afu kicheki elimu huna, si unanielewa?
umri bado.
Afu kicheki yani unajua mwanangu, yani mimi sikufiche mwanangu, yani mimi mwanangu ilifikia hatua mwanangu, yani naamua nifanye tu lolote yani, umeelewa? Hasa ilikafikia hatua mwanangu mimi nikaanza kusakanya waganga mwanangu. Kwa hiyo yule muuni alipokuja kuniletea bana, kuna mganga mmoja mzuri nini, nikamwambia wewe mwanangu fresh, umeona? Katoka pale Kaenda mpaka kwa huyo mganga wake. Kuna huko kwa Chuga mwanangu, na sehemu moja huko inaitwa Ngulu huko ndani sana hapo Boma Ng'ombe kwenda hivi ndani Ngulu huko.
Huko huko Chuga.
Oya wana sana watakwambia mwanangu, huko Ngulu kuna mzee mmoja huko ndani ndani huko sehemu moja inaitwa Chemka Maji Moto huko.
Chemka huko. Hiyo ndani.
Ndani Babu Ali huko Gongo sana.
Lazima uuze roho.
Yaani huko Gongo bangi yani kawaida. Nikafika mwanangu huko ndani sana, nikamkuta mzee mmoja mwanangu. Ule mzee kaanza kuniambia, wa babu, wewe unataka hela, unajiweza, una nani, uko vizuri, una roho.
Roho.
Ah, nikamwambia kwa nini mzee, mimi nataka utajiri. Akaambia sawa, wewe unataka utajiri, una roho, una mudu.
Yaani hapo umeenda kwa mganga kutafuta utajiri.
Yani mimi
Umri hapo umesogea miaka 13 au ni ile ile 12?
niko kwenye miaka 15 sasa hivi.
Ah, hapo pashasogea sogea.
Pale sogea niko 15.
Ila bado mdogo 15.
Bado mdogo, lakini sema sasa mimi na hasira nini?
Ya maisha
Nimiliki hela kwa sababu sasa kupindi hicho kidogo ni kidogo, lakini ni kikubwa kwa mateso yangu. Unaona? Kwa sasa mimi kaka kinanumiza sasa, nikasema bora mimi nijichanganye, yani nifanye ile, kwa sababu kitu nilichokija kukigundua kwenye life kwamba ukiwa na hela bana, yani yoyote hata kama ni panzi atakuheshimu.
kwa namna yoyote.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana mimi ikanilipa machungu kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mimi niko tayari kuforce hela kistaili yoyote. E bana, ule mganga mwanangu kaingia akafanya mandongocho ndongocho wake huko ndani. Kaambia kijana njoo.
Alipokuuliza kwanza una roho ukasema ndio.
Kashaniuliza hapo, mimi nina roho? Nikamwambia ndio. Kaniambia bana njoo, fanya mandongocho hapo. Ashafanya mandongocho ndongocho yake kaniita. E bana, mganga mwanangu alikuwa amevaa tu kawaida mwanangu. Kaja mwanangu amevaa ngozi, amevaa nini, si unanielewa ile.
Yaani alibadilika ghafla.
Kabadilika, si unanielewa? Kaja kavaa kitambaa lekundu kafunga kichwani nini ile vurugu yani. Alivyoingia pale mwanangu, yule mganga kaniita mwanangu, kwanza na bonge la kobe yani, unaona kwambia kobe, sio kobe wa kawaida, yani kobe ambao unaweza kumkalia wewe ukatembea naye yani, bonge.
Yaani kama umekaa kwenye kigoda au kiti
Yani umeona hichi kiti yani, yule kobe alitoka pale kama hichi kiti.
mkubwa.
Akanambia mpe hela huyo kobe. Si unanielewa? Sasa nikajiuliza, oa mwanangu, mimi sikufiche mwanangu. Sasa nikajiuliza, huyu kobe nimpe hela, nimpeje hela? Akamwambia mweka hela hapo chini.
Yaani na mzee anaongea, na mzee anaongea kwa command, yani mpe hela huyo.
Hela sadaka yako uliokuja nayo yani. Mpe hela sadaka yake. Maana yani baada kabla yeye kutoka yani ile, yani yule kobe alikuwa mbele yake, si unanielewa? Ina maana mganga alikuwa nyuma. Kwa ina maana yule kobe alikuja pale, yuko mbele yake pale. Bana, mpe hela huyo hapo, si unataka utajiri eh? Bana, mimi nikatupa, nilikuwa nimeenda na elfu, si unajua? Nikatupa buku ile, nikatupa chini. E bana, yule kobe aliila ile hela. Huwezi amini.
Kaila noti.
Oya mwanangu, mimi sikufiche Babu Ali. Yule kobe alitafuna ile hela. Yaani ile hela alichukua ile hela yule kobe, yani alitoa kichwa yani. Umeona? Akaichukua ile hela akaila kwa mdomo yani, akaitafuna tafuna ile hela ikaishi, afu yule kobe akaingia ndani.
Yaani karudisha kichwa ndani.
Yule mganga akaniita ndani mimi. Umeona? Mganga alivyoniita ndani akanambia, sasa we kama wewe umeshaamua kujitoa, umeelewa? Nenda uje kesho saa 6 usiku. Umeona? Yaani niende mimi nyumbani mpaka kesho saa 6 usiku. Yaani ni maana sasa hiyo ilikuwa tulienda alfajiri, si unanielewa? Kama muda wa saa mbili mbili hivi. Akanambia niende nije saa 6 usiku kesho yake.
Kesho yake.
Yani usiku huo yani, sio unanielewa?
Ah, uje usiku.
Yani usiku huo. Yaani mimi na maana usiku huo mimi nitakuwa mimi nirudi. Umeona? Basi nilipofika nyumbani mimi nikalala. Kumbuka niko nyumbani kwa mama. Mimi nikalala. E bana, mimi sikufiche ndugu wangu. Mamangu aliumwa sana mani. Umeona? Yaani mamangu usiku ule ambao nilikuwa nataka mimi nirudi kwa mganga, mamangu alikuwa anaumwa na kichwa sana.
Ghafla.
Ghafla, si unanielewa ndugu wangu wa? Machungu sana mjomba wangu. Sasa nikapiga mahesabu, kwa nini mama anaumwa? Si unanielewa? Mamangu kaumwa sana, ni mama aliumwa sana. Usiku mama yani kaniamsha, mwanangu. Yaani ile saa 6 usiku ambao nilikuwa mimi ndo nirudi sasa. Mama anaumwa. Sasa hapo mimi mjomba wangu nikwambie kitu kimoja. Sasa hapo utachagua kwamba mimi nirudi kwa mganga
Wapate mali.
au niache.
E bana mjomba wangu, kwa sababu mimi muda wangu mdogo, tutakutana wiki ijayo.
Yani kidogo hapo Chuga, ni kwamba yani wakati usiku huo ambao ulitakiwa urudi kwa mganga, mama naye yuko hoi, Unatakiwa uchague kimoja, ubaki na mama ama uende kwa mganga ukafuate mama.
Yuko hoi. Tutakutana wiki ijayo mjomba wangu, kwa sababu mimi muda wangu wenyewe hapa hivi sasa hivi mjomba wangu, maisha yetu haya unajua ni kuparangana. Kwa hiyo tutakutana, tutaelezana vizuri kwamba ilikuwaje hapo.
Haina noma Haina noma.
Kwamba mimi nilifanyaje. Oji yenyewe haina noma yenyewe askari. Wewe amani amani mzee nganga.